Alijeruhiwa. Tumemwona hapo, damu imejaa kwa mwili. Damu inamwagika, inamwagika. Hello. Isaiah 53 verse 5 inasema kwa nini alijeruhiwa? Alijeruhiwa kwa sababu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunapoongea mambo ya Yesu wapendwa, tunaongea mambo ya Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alikuja ili kwamba atutokomboe sisi. Yeye ambaye alikuja ili kwamba asichukue dhambi zetu. Yeye ambaye alikuja wapendwa, ili kwamba hukumu ambayo ilikuwa juu yetu iondoke, achukue yeye. Nilikuwa nauliza watu mahali fulani, Yesu na wale wezi wawili, nani alikuwa na dhambi nyingi kati ya Yesu na wale wakora wawili?
Yesu. Yesu.
Nauliza, kati ya Yesu hapo hapa na mikora mbili, mwezi wawili, nani alikuwa na dhambi mingi?
Yesu.
Ehe, kila nasikia Yesu, wale wakora. Kama unasema wakora, inua mkono juu. Wakora ndio walikuwa na dhambi nyingi, wezi ndio walikuwa na dhambi nyingi, inua mkono juu. Haya, kama unasema ni Yesu, inua mkono juu. Sasa Yesu amepata kura nyingi. Alikuwa na dhambi nyingi. Hata mimi nakubaliana na hawa kwamba Yesu alikuwa na dhambi nyingi. Akiwa msalabani, mpendwa, alikuwa na dhambi nyingi. Hello? Alichukua dhambi yako, akachukua ya huyo, akachukua ya kila mtu, mpaka wale wajazaliwa. Yesu alichukua dhambi zao, akatundikwa nazo msalabani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo alijeruhiwa kwa sababu yetu. Hello? Sasa dhambi yako wewe peke yako na dhambi ya watu wao wote ni gani mingi?
Ya watu wote.
Sasa ukipelekwa mahali ukipelekwa ndani kwa sababu ya makosa yako na mwingine apelekwe ndani kwa sababu ya makosa ya ulimwengu, nani ako na dhambi nyingi? Yes. Na kwa hiyo Yesu akakubali kubeba. Akakubali kubeba. Bible inasema namna gani? Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo ndio inatutianga nguvu wapendwa. Hata wakati unaumia, hata wakati unateseka, unasema na Yesu alichukua masikitiko yetu. Yesu aliumia kwa sababu yetu, na kama aliumia, hatupaswi sisi kuumia. Kwa hivyo unatangaza neno la Mungu lishikwe kwako na ili kwamba upokee uponyaji. Hiyo ni baadhi ya mateso ambayo Yesu alikumbana nayo kwa sababu yako wewe na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Nimeona Jaledi alikuwa amefika mahali ametoa handkerchief, anafunika macho. Anyway, mtu yote mwenye yako na roho ya huruma lazima hiyo kitu imsumbue, si kweli? Kuna wengine wa kuingia na huruma, anasema gonga hapo pengine gonga. Tunajua kuna watu wana huruma. Hata wale maaskari walikuwa wanafanya kazi kama walikuwa hawana huruma. Si kweli? Lakini sisi wengine tuna huruma. Wazee wanakaanga kangumu, watu wanasema hii ni nini hii. Lakini wapendwa, ikifika hapo lazima tuone kwamba tunasikia uchungu, uchungu ambao Yesu alipitia kwa sababu yetu. Na ndio unaona mpendwa, mtu kama huyo, na anakuambia sasa nimekununua wewe, kwa hivyo wewe ni wangu, na anakuambia kaa hivi na hivi. Mpendwa, unapoenda kinyume na vile amekuambia ufanye, ujue unafanya jambo mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. The wrath of God, hasira ya Mungu, hasira ya Mungu kwa wanadamu, hasira ya Mungu kwa wanadamu. Yesu alipochukua masikitiko yetu wapendwa, Yesu alipochukua dhambi zetu, unajua Mungu alikasirikia mwanadamu. Yesu hakuwa na raha kwa mwanadamu, na mwanadamu alikuwa akufe, lakini Yesu akasema hapana, wacha asikufe, mimi nikufe kwa sababu yake. Kwa hivyo makosa yote ya wanadamu, dhambi zote za wanadamu, hasira ya Mungu ilikuwa juu ya wanadamu, na Yesu akachukua. Jina la Bwana libarikiwe. Wagalatia 3:13 inasema namna gani? Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ilikuwa ni laana. Mtu yoyote, hata hapa Western, si mnajua watu wa Western hapa? Hapa mtu akijinyonga anazikwa saa 8. Akijinyonga, sisi watu wa Western tunazikange saa ngapi? Usiku. Mtu tu yote akikufa kifo ambacho si ya kawaida, hiyo ni laana kwetu. Hiyo ni laana, si kweli? Anazikwa usiku. Sio wakisema mazishi.
Ya kesho ukienda utaenda tu kukula, walizika usiku kabla kujapambazuka. Wapendwa, mtu kuangikwa msalabani kwa Wayahudi, hiyo ni laana, inaonyesha ni laana, ni mtu ambaye amelaaniwa. Wapendwa, imagine Yesu alichukua laana yetu. Na tukasema juzi, Mungu akikubariki mpendwa, hakuna mtu akukuroga. Hii laana yote Yesu alichukua. Laana yote Yesu alichukua. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tukasema kwa kati ya watu watatu dhambi kubwa ilikuwa na nani? Na Yesu. Na kwa sababu alibeba laana yote ya watu duniani, alibeba dhambi zetu wapendwa. Haleluya. Mateso ambayo Yesu alipitia. Nakumbuka tukiimba wimbo moja mwaka jana hapa, mateso ya Yesu. Ilikuwa ni namna gani? Mateso ya Bwana Yesu, furaha amani tena. Mateso ya Bwana Yesu wapendwa, yamekupea amani. Mateso ya Bwana Yesu ndiye amefanya hata usiku wa leo ukikija kwa kesha, hakuna mtu anakuuliza unaenda wapi. Hakuna mtu anakuuliza unafanya nini, kwa sababu aliteswa kwa sababu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Deni yote alikulipia. Deni yangu ya dhambi
Yesu amelipa
pale msalabani.
nilipewa uzima.
Wapendwa, wacha niwaambie. Na kuna watu nitaonya usiku wa leo. Kama uko na deni ya mtu lipa. Madeni. Madeni. Nimesema deni, ni kweli? Kama uko na deni ya mtu Si mchungaji, unajua vile ulikimbiza wakati mwingine na deni.
Lipa.
Hata mimi deni imenikimbiza na nitalipa tu. Wapendwa, deni inafanya mtu anakuwa mtumwa. Deni inafanya mtu anakuwa mtumwa. Na hii kwa Mungu anajua. Na ndiye alijua hakuna jambo lingine. Deni ambayo tuko nayo ya dhambi ilikuwa lazima tulipe. Deni ya dhambi mpendwa ilikuwa lazima ulipe. Hawezi ingia mbinguni na deni. Deni ya dhambi ndio Yesu alikuja akailipa. Wapendwa, deni ilipwe. Ambia mtu deni ilipwe. Na ndio leo hii shetani hana mamlaka juu yetu. Ni kwa sababu dhambi tuliyokuwa nayo, deni tuliyokuwa nayo ya dhambi. Halo, deni ambayo tulikuwa nayo Yesu alikuja na akalipa. Kwa hivyo wapendwa, tukawa hatuna dhambi. Kwa hivyo kukiendea kiti cha rehema tunaenda bila dhambi kwa sababu Yesu alilipa. Na tuna wimboji akaimba akasema yote alimaliza. Yote alimaliza, alimaliza.
Yote alimaliza.
Pale Kalvari, yote alimaliza.
Alimaliza, yote alimaliza.
Pale Kalvari. Wapendwa, Friday hii ndio Yesu amekuwa msalabani kama tukienda kwa historia siku hii. Halo? Ndio amekuwa nini? Maandiko inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alipokata roho, giza ikatanda duniani for 3 hours mpaka ikajulikana huyo ambaye amekufa si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hakukufa, ni roho alipeana. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho yake alipeana. Ni roho yake? Ni roho yake alipeana. Baada ya kuzikwa, wapendwa, kuna watu walifikiri wameshinda, lakini thank God, siku ya tatu Yesu alifufuka na ushindi mkubwa sana wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tu kukumbuka yale mambo ambayo Yesu alipitia, shida ambazo Yesu alipitia kwa sababu yetu, katika jina la Yesu. Yesu alichukua dhambi zetu, he bore our sins. Alichukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeongea mambo ya dhambi? First Peter 2:24 inasemaje? First Peter 2:24. First Peter inatafutwa.